VibrationTV, burudani masikioni pako.
Asubuhi yenye mafanikio, jana yako ilalaje na leo umeamkaje? Mimi ni Toka Topa Jera Mr. Kabrandi Kadogo. Hii hapa ni burudani maskini pako VibrationTV. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe, like, share, utakomentisha zaidi. Upande wa kushoto nipo na GKJ Professional kwenye mic ya Kusei. Upande wa kulia nipo na Blue Boy Akishua ambaye ni reporter entertainment. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV ama kwenye page ya wanangu sana hapo, donosha like, share bana, wana account zao official wenyewe. Bana, topic leo ni moja tu. Nataka nizungumzie Follow Bugatti Kapolo Matata na Ami Queen kuhusiana na swala ambalo mimi naliona kwenye upande wa TikTok. Bana, nikiangalia TikTok ni watu ambao wanapostiana sana. Alafu Follow ni msanii ambaye ngoma zake huwa zinafanywa challenge na watu wengi, lakini yani kwenye TikTok yake ni mtu ambaye anamweka status sana ni Mama T. Alafu kuna moja wapo vitu ambavyo vinaniuliza vinanichanganya kuhusiana na post ambao Follow alipost jana, alikuwa na Ami Queen peke yake, lakini nikawa najiuliza watu vipi wataachana ama vipi? No, Rakshua nisichukue muda sana, acha kwanza nikusomea alichokuwa anakiandika kwenye status yake ya TikTok bana. Alikuwa anasema oye, katika live kuna mambo mengi sana na sasa hivi sijui mwenzenu nianze wapi, ila tuwe makini tu na mtajua sababu yani ya mimi kusema hivyo. Bana, nisichukue muda sana, niingie na wanangu sana ambao ni Blue Boy Akishua na GKJ Professional kwenye mic kwa nyuma kamera ni mwanangu sana ambaye ni director. Sasa tunaona duniani chao. Oh, inakuwaje ndugu zangu?
Fresh.
Jana bless.
Kama kaa
Yeah.
Yeah.
tupo good good.
Yeah, kama kawa.
Jana yetu iliendaje?
Yaani jana ilienda yani. Mimi nilikuwa sijui.
Jana yetu yani ikoje, yani ilipitaje kiufupi, in short?
Ah, of course. Kwa upande wangu mimi kila day ni dua.
Da every day is dua. Aya, Kiingereza cha uongo.
Yes.
Kila siku ni dua, au sio?
Ni dua kwa sababu kila siku nazidi kunawiri, nazidi kushine. Kwa hiyo jana bless.
Yeah. Get in a bless.
Yeah.
Au sio? Sijui upande wako GKJ Professional kwenye mic ukosea vipi? Jana yako ilipitaje ama iliendaje?
Ya, jana mi niseme tu mambo yameenda kama tulivyopangilia.
Ambayo ilikuwa ni Sunday.
Ya licha mambo mengi ya, lakini tumshukuru Muumba kwa kuwa tumemaliza siku vyema tukiwa na afya njema.
Yeah. Yeah. Afya njema.
Ya.
Au sio? Bana, leo tumeamkaje ndugu zangu wa VibrationTV? Eti.
Yeah.
Leo
Tuko fresh lakini jana kuna mtu mimi ameniuliza kwamba hivi mtu akioa ni vizuri kuwa anatembea na kaptula au inabidi abadili mfumo anatembea na suruali.
Ni vizuri kutembea na muonekano, maana ni muonekano ambao mtu amejiandalia peke yake.
Kuna jamaa aliniuliza hivyo. Yes, nikataka niwafikishie wenzangu na mimi maripota wenzangu muweze kuichambua hili swala kidogo. Ni vizuri?
Au ni vibaya? Mimi nitajibu hapo kwa sababu unajua kwenye mvalio wa mtu haifuatani kisa ameoa ama kisa amefanyaje. Mvalio wa mtu ni kufuatana na ule mtu ni nani.
Yes.
Maana pasta huwezi ukamwona amevaa kaptula mtaani. Kwanza uvaaji wa jinsi ni mdogo sana kwa mtu ambaye ni mpenda dini.
Yes.
Mfumo kama wa pasta. Unaona, alafu tukija kwa ndugu zangu hapa majournalist wana mvalio wao nini?
Yeah.
Wachezaji wa mpira wana mvalio wao. Kwa hiyo mvalio wa mtu ni kufuatana na mtu ni nani. Haiangalii kuwa ameoa ama hajaoa.
Mvalio mtangazaji.
Sijui mvalio wa mtangazaji ukoje.
Yes.
Ya, labda uniambie wewe ukoje.
Mimi mpaka nikuulize nilitaka jibu lije kwako. Ila tuende kwenye topic. Na kashaelewa aliniuliza.
Ya, ashelewa.
Yes.
Bana, ndugu yangu ambaye ameuliza sijui kuhusiana na swala la mvalio.
Yes, kuvaa.
Mimi nikwambia tu mvalio ni la style ya mtu. Usipangiwe na mtu kuvaa ama usielekezwe na mtu kuvaa, maana kuvaa ni style ya mtu. Mtu asikupangie kupendeza. Kupendeza mpaka mtu atake mwenyewe. Right. Tuingie kwenye mada ya Ami Queen na Follow Bugatti Kapolo Matata. Nadhani tuliingia TikTok yao jana, sio wote tuliona walikuwa wanapostiana, au sio?
Yes, of course.
Yeah. Sijui tunaweza tukazungumziaje swala kama la hilo.
Swala la kupostiana ila hata mtu anaweza akamposti ex wake. Cha msingi ni kujiuliza aliyeposti aliandika caption gani?
Yeah. Caption ipo kwenye, hata kila mtu akipitia kwenye TikTok yake ataiona. Nadhani hata kwenye masimu zetu tuna caption zilikuwa zinasemaje.
Tunazo. Yeah.
No, nataka mmoja wenu anisomee mimi nisikie caption ilikuwa nasemaje.
Of course. Hapo cha kujaji ni caption.
Yeah, caption.
Hapo cha kujaji ni caption kabisa. So
Caption, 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 TikTok, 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 TikTok.
bado natafutwa hapa.
You gotta help me your phone.
Ya, caption nasema kwamba oya katika life kuna mambo mengi sana.
Yeah. Yeah, Mike, Mike, Mike.
Haijaisha lakini bado inaenda. Ya, katika life ya, kama alivyoandika, unajua bwana, Kiswahili sio lugha yetu bwana.
Yeah.
Yes, of course.
Ya, sometimes unaweza ukakosea na unajua, lakini sometimes mambo yako hivyo. Da, katika anaandika hivi. Oa, katika life kuna mambo mengi mengi sana.
Mengi sana. Yeah.
Mengi sana.
Sana. Mike, Mike.
Sasa Afu akamalizia na kusema kwamba sasa sijui mwenzenu. Hapo nacheka kidogo.
Bwana.
Nianzie wapi?
Inaonekana panachekesha.
Ila tuwe makini, mtajua sababu yani, mtajua sababu yani ya mimi kusema hivyo.
Ya mimi kusema hivyo au sio?
Alafu huku akiwa ametoka kumposti nani Ami hapo.
Yani hiyo hapo ni caption ambayo yani yupo na Ami Queen, yani ambayo imeweka TikTok yake. TikTok yake ametengeneza video ambayo yupo na Ami Queen, moja hapo maclip zao, picha zao ametengeneza sasa kama video.
Yes.
Unaona fundo akaweka caption kama na hiyo. Kwa tujaji kitu kama na hicho, ama jamaa ama hao ndugu zetu ama hao wanasanaa hapo kwenye mahusiano ama vipi?
Lakini tukikumbuka kama ni siku tatu, niseme siku tatu, niseme kama ni miezi miwili ya kipindi Follow katutambulisha mke mpya.
Miwili mitatu. Yeah. Mke mpya ambaye ni Pili.
Sasa mimi kuna kitu nilikuwa najiuliza sana kwa sababu issue ya Ami Queen na Follow ishaongelewa.
Yeah. Yeah. Sana tu.
Ya, nimeshaona watu wanaiongea sana.
Yeah.
Sasa mimi nataka nipate kwanza uhakika kutoka kwa Pili mwenyewe. Tujue kwamba Pili sasa hivi yupo na Follow au vipi?
Pili mwenyewe.
Kwa sababu mpaka mtu ona uwe na mke ndani, alafu jiachie kumposti, tuseme ni ex wake sasa hivi.
Ex au mzazi mwenzake.
Ya, uwe unajiachia kumposti.
Mzazi mwenzako.
Basi inaonekana kuna kitu.
Kuna kitu kabisa.
Inabidi tujue kwanza yeye na Pili sasa hivi wapo kwenye mahusiano au tayari washamwagana.
Unajua ukiwa mtu ambaye unapenda kumtembelea msanii ama ukiwa mtu akupenda kutembelea wasanii. Mimi ni mtu ambaye napenda kutembelea wasanii nyumbani kwao, tofauti na interview, unaona, ama tofauti na breaking news yoyote ile. By the way, mimi ni sio kutafuta kula.
Eti ndio kutafuta kula nini?
Au sio?
Yeah.
Moja wapo siku nilienda kwa Follow Bugatti, nilikuwa na uhitaji kufanya naye exclusive interview, lakini sikubahatika kukutana naye.
Yes.
No, na baada ya hapo nikakaa kwake nikakuta pamefungwa, afu panafanania kama apakae msichana. Unajua sehemu ambako kuna msichana na ambako kunaishi mvulana tu, kuna utofauti wake.
Ya mkubwa sana.
Ye, kwenye mazingira tu ya ukiangalia nje utasema hapa hapafanani kama kunaishi msichana. Nikawa najiuliza vipi mke wake yuko wapi? Na kipindi Follow yupo DZ, yupo Burundi, kipindi yupo Buja anaenda kufanya na Mr.
Yeah.
Champagne kucheza. Najua mkeo alikuwa nyumbani kwao. Alimwacha pale nyumbani kwake.
Yeah.
Tutengwe kauli nyumbani kwake. Sasa sijui kama yupo kwenye mahusiano ama vipi, lakini hata time hii hapa tukisema tumpigie Baba T simu, sidhani kama atatuambia kwa mke wake yupo pale.
Yes. Of course sasa hivi ukipitia kwenye page za Follow Bugatti, ya ambaye anapostiwa sana ni nani?
Yeah.
Kati ya mke wake na ex wake ama mzazi mwenzake?
Ambaye anampost tena ni Ami Queen. Hata nikiangalia kwenye page ya Ami Queen nitakuta Ami Queen anampost na Follow Bugatti na mwanae. Yeah.
Ukiingia utakuta Follow Bugatti anamposti sana Ami Queen.
Ami Queen anampost na Follow Bugatti.
Ukifuatilia Ami Queen leo unamkuta kwamba ana ya sasa hiyo inachanganya kidogo.
Ya vile vile mimi nilikuwa na neno la kuongea japokuwa kuna kitu kama vile nimeshindwa kuelewa na kwa kwangu kimya nilikuwa nafikiria niongee nini ambacho labda naweza kuwa nakifahamu. Kuna vingine mimi sivifahamu bana, watazamaji mnionee hilo bwana. Ya mimi ningependa kuzungumzia kuhusiana kwamba mahusiano ya watu ambao tayari wamebahatika kupata mtoto.
Mahusiano.
Unajua mtoto ni bahati bwana. Mnaweza kuwa kwenye mahusiano, mkawa kwenye ndoa lakini msipate mtoto. Watu ambao wamebahatika kupata mtoto kwenye mahusiano yao, then labda walioana au waliishia kwenye uchumba tu kaishaga hivyo.
Yeah, ni bad.
Ya, kama wamezaa sio rahisi.
Kuachana.
Yaani wanaweza wakaachana leo lakini kesho ya baba akahitaji namna ya kwenda kumwangalia mtoto lakini sio kwenda kumwangalia mtoto. Yes, unajua tena watu washazoeana.
Yeah.
Ya, nadhani hadi hapo nimeeleweka lakini japokuwa
Watu washazoeana kwenda kumwangalia mtoto, mimi sijaelewa.
ninachokielewa hapo watazamaji wanaelewa. Sitaki wewe unielewe ndugu yangu, nataka wanaonitazama ndo wanielewe kwa sababu wao ndo huenda waelewe tunachotaka ukimaanisha ni kitu gani.
Yes.
Yale mahusiano ya Follow na Ami Queen hayawezi kufa
Ami Queen. Yeah. Kwa nini?
kwa sababu tayari wana mtoto, na mtu wa kuwaunganisha watu wawili kwa mahusiano yao yasimame imara ni mtoto.
Mtoto.
Ya, kwa hiyo hao watu kupostiana na msishangae Follow Bugatti akapata mtoto mwingine na Ami Queen. Mimi kwa upande wangu naona hicho kitu kitatokea na siku sio nyingi tutapokea majibu kama hayo, Follow Bugatti kupata mtoto na Ami Queen. Na kuhusiana na mke wake ambaye yupo naye kwenye ndoa, yule ni mke. Ya, yule ni mke yuko ndani, unajua tena.
Ya, unajua tuseme Pili ni mwanamke ambaye sio mwongeaji sana. Nikisema Pili nadhani wengi wanaelewa kuwa ni mke wa Follow ambaye sasa hivi yuko naye kwenye ndoa ambaye anaishi naye ndani. Pili ni mtu ambaye hata kwenye siku ambaye anatoka nje siku yake ndoa alikuwa hawezi hata kuongea kwenye mic. Yaani ukimwambia Shem vipi, anasema mpaka mume wangu aseme mimi niongee. Na ikabidi nimuulize Follow brother, anahitajika, akasema kuwa inahitajika aongee, aongee. Akamwambia Pili ongea, ndo akaongea. Lakini ukimwambia vipi, anasema poa, mzima mzima. Unaona nini? Anakuwa sio mwongeaji sana. Sasa sijui kama ni sababisho la kutokuwa mwongeaji sana ndo imesababisha mpaka mmewe asiwe ama mme wake asiwe labda anakuwa na uoga wa ndoa yake.
Yes.
Unaona, labda itakuwa sababisho ni hiyo. Tusiende sana, nataka nionyeshe watazamaji swala la ambalo tunalizungumzia, watu wasio nasema wanaongea ongea lakini hatuelewi. Right now this is Stardust, ilikuwa ni jana Ami Queen alianza kupost kwani dunia ni yetu, akaweka ki emoji fulani kama tuseme kama cha mtu kama kuhisi kama kutapika.
Ami Queen.
Ami Queen official account yake TikTok. Baada hapo nikaja kuangalia Follow Bugatti naye pia ilikuwa ni Ami Queen hapa. Follow Bugatti kaja kuposti Mama T, au sio? Mama T alikuwa kwenye eneo fulani kama ya party kama ya nini sielewi. Unaona, baada hapo nikaja kuangalia tena Follow Bugatti kaposti alikuwa anaweka hivi kweli au maana kashindwa kuongea tu. Unaona eh? Akasema suni tunaondoka duniani. Maana hapa nikiangalia hapa ni dunia na watu wenzetu wanapenda kusema tunaondoka duniani, right? Nisichukue muda sana ndugu zangu, tuwashauri hawa watu kama wanapendana waambiane ama vipi? Unaona eh?
Kama wanapendana usitufiche na wasituweke, yani tukawa tunajiuliza uliza sana na wakati unakuta kitu kipo reality.
Kipo reality.
Kama tayari wamerudiana watuambie tujue, tujue kama tunafanyeje. Yes, kama hivyo watuambie kwamba tayari tumerudiana, na kama Follow bado yupo na mke wake, yani kama ameamua sasa hivi kukaa na wake zake wote, pia atuambie tujue kwamba sasa hivi shemeji yetu ni fulani na fulani.
Au sio?
Ya, kama
Mimi kwa mtazamo wangu hao watu wanapendana, haina haja tuambiwe. Ili hiki kitu kiko wazi kwa sababu asilimia 99.9 ukizungumzia kwenye peji zao zote ikiwemo peji ya Follow Bugatti na peji ya Mama T wanapostiana sana na hakuna ambaye aliposti nyimbo ya kusema kama vile tumeachana. Kwa mfano kama unitaki sijui na nini, hakuna. Zaidi ya kwamba tu nyimbo za mapenzi za kuonyesha kwamba bado wapo kwenye mahusiano na kama ni kupeana bado wanapeana tu.
Bado wanapeana.
Bado wanapeana, yes.
Au sio?
Kama hivyo asubuhi yetu tumeikamilisha
Au sio? Muda si rafiki, tumekamilisha asubuhi ya leo kwa mashabiki pendwa wa Vibration TV. Kama ni fuatiliaji wetu, na kuomba azidi kusubscribe, share, donosha comment pale chini tujue tunapokosea na tunapopatia bana. Hii hapa ni burudani masikini pako ambayo ni Vibration TV. Burudani leo imeishia hapa bana. Nipe muda wako kuzidi kufuatilia Vibration TV kupata update mpya kwa kila siku. Bana, mimi natoka toa Baziara Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera ni director Say tuonane duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.